Kuzaliwa kwa William Christopher ilikuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1992. Ubatizo wake, William Christopher alibatizwa katika kanisa la KKKT na kupewa kipaimara. Tunaenda kwenye elimu yake. William Christopher alipata elimu ya shule ya msingi katika shule ya Kiurei mwaka 2000 mpaka mwaka 2006. Twende kwenye kazi yake ambayo alikuwa akijishughulisha nayo. William Christopher alikuwa anajishughulisha na dereva bodaboda na baadaye polisi jamii hadi alipokutwa na mauti wake. Kuoa kwake, William Christopher ameoa wake wawili na amejaliwa kuwa na watoto 7, wa kike watatu na wa kiume wanne. Kifo chake. Kifo chake imetokana na adhabu iliyotolewa na familia baada ya kutelekeza familia yake.
Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka. Injili ya Luka mlango ule wa kwanza, nitasoma mstari wa 47 tu. Injili ya Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 47, neno hili linasema hivi: na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Amen. Tarudia tena. Na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Amen. William hatunaye. Ni kweli tumepata habari na tumeona kilichotokea, lakini ninahisi na ninaamini kwamba kabla hajakata roho, hata kama alikuwa na dhambi, alikuwa na nini na kile na kile na kile, lakini kabla hajakata roho, inawezekana alisema, Mungu basi pokea roho yangu. Ndio maana nikaungana na neno hili, roho yangu. Inawezekana sasa roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, maana alikuwa hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kumsaidia tena pale. Hakuna mtu mwingine angeweza kumsemesha tena pale. Hakuna mtu ambaye angeweza kumfariji tena pale. Akasema, na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Ni kitu gani hicho? Mtoto wako aliyotoka katika mifupa yako, hata kama amefanya nini, kitu gani hicho kinachofanyika hivyo? Sisi hatuwezi kusema habari ya kulaani. Maana Mungu, kulaana ni sehemu ya kuhukumu. Mungu mwenyewe ndio anaweza kusema hivyo. Lakini tumekusanyika hapa, tunao uchungu. Na inawezekana jambo hili limekuwa funzo kwetu. Na wewe pia inawezekana kwa vile hujakamatwa, lakini uko njiani. Inawezekana mambo kama haya unayafanya labda kwa viwango tofauti tofauti. Tumetofautiana viwango, tumetofautiana mipaka tu, lakini tuna mambo ya namna hiyo. Tunahukumu kwa maneno yetu mabaya, tunahukumu kwa vitendo vyetu vibaya. Ni nyumba ngapi kila siku zinalia uwi uwi hapa Lodung'oro? Ni watu wangapi wanateseka kwa ajili ya maisha magumu? Ni watu wangapi, wanaume wangapi hapa wameuza vyakula vya watoto kwenda kwa ajili ya pombe? Watu wangapi hapa? Wanauza maharage ya watoto, wanauza mahindi ya watoto, wanauza kila kitu cha watoto, wanapeleka mbuzi kule mnadani, wanakula wenyewe, watu wanakufa njaa njiani. Kwani watu wasitoroke nyumbani? Wewe unakusikia na kusema na wewe. Kwa vile huyu imepatikana leo hapa, wewe je, ukoje? Uko wapi? Kwani hata sasa tuijui Lodung'oro? Tunaijua.
Na nyinyi si mnaifahamu, nyinyi si mashahidi, si mnaishi hapa. Kwa nini tunatesana namna hii jamani wanaume? Kwa nini tunatesana nyinyi wakina mama? Mnauzia watoto wenzenu pombe pia mpaka wanakufa. Na mateso haya, yaani mambo haya chimbuko lake haya yote ni mateso ya leo kidogo kidogo huko ndani. Watu wanatesana kidogo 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 kidogo, nyumba imekuwa kama magereza. Afadhali magereza unaweza kuletewa ugali. Nyumba imekuwa kama kaunta ya polisi, kila siku kesi. Maisha yamekuwa, mimi napita barabara hii nakwenda Lendikinya. Nakuta watu wamelala barabarani, miguu iko nje ya barabara, iko nje ya barabara, kichwa iko barabarani. Tunasimama tunasogeza mtu barabarani. Kaja pia kwa fulani. Tunawajua. Wewe unauza pombe kwa jina leo ukome. Kwa jina la Yesu. Tumechoka. Nyie mnaleta migogoro kila siku, kila siku maneno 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 maneno, hatupumziki. Nyumba kila siku ni maneno maneno. Watu hawezi kula chakula kikamezeka. Ninyi kila siku mdomo mirefu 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 kila siku tu. Nafikiri dunia ya kwenu hii. Mnachosha watu, mnachosha viongozi wa serikali, mnachosha kanisa, mnachosha majirani. Acheni. Roho gani na kuongoza wewe? Tafikiri amemezeshwa. Watu wengine inawezekana sio alikwenda kwa mganga akamezeshwa kitu kichwa, amemezeshwa kuna kitu kwa tumboni. Maana kila saa maneno anayozungumza ni kama anatapika tu, anatapika tu, anaongea tu, utafikiri dunia amenunua yeye. Hii dunia ya kwetu, ya kwako, yetu sote. Na kila mmoja ana haki ya kuishi. Na kila mmoja ana haki ya kuishi hapa. Hii Lodung'oro tuliacha na wazazi wetu, na sisi tutawaachia watoto wetu, na watoto watawaachia watoto. Si ya kwako peke yako. Hakuna mbingu ya na, hakuna ardhi ya kwako binafsi. Ardhi ni ya Mungu. Mimi sisengai. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe kweli mpaka unamtoa uhai wa mwenzako una maana gani? Nikuulize tu kwanza, wewe kwanza una uhai gani? Una nguvu gani? Ni roho gani? Umemeza nyoka ndani ya tumbo lako, una nyoka? Una sira? Na ukiangalia hata kama ni taratibu, acha tuseme basi, hata kama na sisi tutapigwa basi tupigwe. Lakini nataka kusema hivi, kuna taratibu hata za kumchapa mtu jamani, niwaambieni. Hivi saa hiyo alikuwa anapotandikwa, niwaulize, walikuwa kuna wazee wamekaa pale wanaangalia je, pale shuhudiwa? Kuna viongozi walikuwa wamekaa pale? Wazee walikuwa wapi? Wasisimamie ile kama wanataka kumwadhibu mtoto, wazee walikuwa wapi? Na ninyi wakina mama wa boma mlikuwa wapi msilie mkapiga kelele tukaja? Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi nyinyi wakina mama? Alafu mnalia nini hapa katu kwani leo natoa wapi sauti? Leo natoa wapi sauti leo? Jana usilie. Mnafikiri mlio eti acha akome tumnyoshe. Haya sasa kome amekufa basi. Mleni nyama. Watoto wake sasa wataenda watawaangalia. Kama mmeweza kumuua baba yao, je, watoto mtawafanyaje? Mtawana nyama? Hawa watoto wamebaki sasa wako 7. Mtawapeleka shuleni? Hivi kwa nini akaenda kukaa Arusha? Kwanza acha tukwenda alikaa kukaa Arusha. Kwa nini asikae hapo kwa baba yake? Leo mnamuita alafu mnamtandika. Watu wamekuja hapa kutoka wametoka Lashaine, wametoka wapi wapi, ni kwa sababu ya uchungu. Wacha tuongee basi na sisi tufanye hata uchungu ushuke. Jamani, kama mnataka kulia, lieni sasa.
Jina naitwa Julius Kazimoto Chibombo, au kwa jina maarufu naitwa Senga. Mimi ni kiongozi wangu aliyofariki, ni kamanda msaidizi kata ya Sakina. Tumepoteza mtu mmoja muhimu sana kwa matukio ya kupambana ya uhalifu, kusaidia jamii aina mbalimbali. Kwa kweli, kwa kitendo kilichotokea, tujaribu kuangalia hizi mila zipunguze adhabu, zinatupotezea watu, zinatupotezea watu kwa kweli. Yaani imeniuma sana, imeniuma sana, na sio mimi tu, kwa jamii watu wote Kata nzima ya Sakina, hata nje ya kata ya Sakina, kwa madereva bodaboda nao pia wamepata pigo, kwa ndugu, marafiki, jamaa, na tuelewe watoto sasa hivi kama wasikiona watoto 7, hatuelewi mwafaka watoto utafikiaje. Familia ni baba na mama, kama baba yupo inakuwa ni ngumu, kama mama yupo atapambana, lakini ipo siku atamkumbuka mwenzie. Kwa hiyo ni sasa tuna la kusema, tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini wajaribu kupunguza hizi adhabu. Yaani imetolea mtu wa maana sana mno. Kazi ya mwisho nakumbuka watoto walioungua, ile familia iliyoungua, alipambana sana kuvunja madirisha na kutoa watoto na kuwakimbiza hospitali. Kwa kweli mwandishi wa habari, sina cha kukwambia, tuna pengo.
Naitwa Dogo, lakini jina langu naitwa Julius Joseph Masao. Huyu bwana mara ya mwisho tulikuwa naye siku ya Jumamosi, nilikuwa naye naongea naye taarifa zake za maisha yake na kitambulisho kanipa, kanionyesha jinsi alivyokuwa na wake zake na maisha naishi na wake zake kuanzia huku Monduli mpaka Matejo, kata Sakina. Tukaongea naye vizuri sana, mambo tulipanga mengi sana, lakini cha kustaajabu tuliyoyapanga mimi na yeye yalikuja kuishia hapo katikati. Tulipigiwa simu tukiwa maeneo ya Oysterbay, kuna askari wamevamia kwake, wanahitaji pesa. Mke wake mmoja ambaye tunamfahamu kwa Oysterbay alikuwa anachemsha pombe. Tukafika pale tukazungumza nao askari, akatoa hela shilingi 40,000 nikiwa naye mimi huyu bwana. Akatoka analia machozi, anasema hii wanawake wataniua na siku mbili sijalala kumuona mke kwa sababu hao wanawake wataniua na boma ngapi tatu, kama ni mtoto mdogo mimi nakujua kwanza ukiwa mdogo. Akasema basi nishatoa hiyo hela, twende tukaendelea mambo yetu. Jumapili jioni saa 10 toka kazini, naambia ndugu yangu, rafiki yangu amekufa. Sikuamini. Mimi ni rafiki yangu wa damu. Nimeachana siku ya Jumamosi jioni, anakuja kufa Jumapili, naambia amekufa. Sikuamini hicho kitendo. Na mke wako kwanza kumuona mimi ndio huyo kunionyesha siku hiyo na kitambulisho kanionyesha. Kila kitu ananiambia, ananiambia kuna boma na boma yote najua mpaka Monduli ndio nikuja kujua leo. Wewe ni rafiki yangu, sina kuongeza zaidi ya uchungu niliokuwa nao. Basi.
Kwa majina mimi naitwa Lendese Rokoini, ni mkazi wa kijiji cha Orkeeswa. Kwa hapa tulipo tuko kwenye msiba, msiba wa ndugu yetu kweli. Huu msiba imetugusa kweli. Kwa msiba wa Willy, Willy ni ndugu yetu, ni rika yetu. Amepewa adhabu na familia baada ya kusemekana na familia kwamba anatelekeza watoto. Sisi hatuna uhakika kwa sababu hatujawahi shiriki kwenye kupatanisha wale watu, lakini imetokea hivyo. Baada ya adhabu kutolewa, kifo chake kilimkuta. Hii kitu imetugusa kweli, hata hapa tulipo tunaumia kweli, lakini ameshatokea. Lakini kwa yaliyomtokea huyu, inabidi tukae, kwa sababu tuna viongozi wetu wa mila Malaigwanani, tutaenda kurudia kuzungumza na viongozi wetu kujadili hii kitu, kwa sababu hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya, haifai kwa jamii, haitarudia. Tutajitahidi kupambana kadri tuwezavyo, tutamuomba Mungu atusaidie ili tuweze kuondokana na hii hali, kwa sababu hii hali ni mbaya, mbaya kweli. Kwa hiyo kama mtu yeyote atakuwa na namna ya kutusaidia kwa ushauri, kwa kila jambo, watusaidieni, kwa sababu hili jambo ni mbaya, tena ni aibu kwa jamii yetu. Kwa hiyo mimi ningeomba tu niishie hapo, lakini inatuuma kweli, inatuuma.
Kwa majina mimi naitwa John Mriki Laisa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Orkeeswa. Nishukuru Mungu kwa siku ya leo ya Jumatatu mpya ambayo tumeweza kumlaza mwili wa marehemu wa kijana wetu mahali pema. Lakini nitahadharishe kwenye kijiji changu tukio hili au kwa familia wote, kila boma atakayekaa kuongelea mambo ya boma yao au sheria ya boma, naomba kiongozi wa serikali wote mtaa ule awe anashiriki kwenye vikao. Bila si hivyo hakuna kikao itakayoendelea kwenye maboma haya ambayo serikali haijui. Nashukuru sana Serikali yetu, viongozi wote waliofika hapa, poleni sana, nawashukuru, poleni sana.